Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, napenda kukukaribisha tena katika wakati upendao, wakati wa pekee katika kipindi chako GeoHope. Huu ni wakati mwingine tena tukiwa tumekuja kujifunza mambo mbalimbali ambayo Mungu huwavuvia watu. Tumekuja kuona kazi ya utume, tumekuja kuona shujaa wa imani kwa siku ya leo ni nani ambaye Mungu anatuelekeza kwamba ukuu wa kazi yake umejengwa katika maisha ya wanadamu katika njia za pekee sana, katika njia za kushangaza sana. Sisi kama wanadamu tuna fikra ambazo hufika wakati ukagota katika kuwaza na kugota, hasa katika yale ambayo tunaona tumeshindwa kuyakamilisha. Lakini Mungu wetu ni wa ajabu sana. Pale ambapo unaweza ukafikiri kwamba ndio umefikia mwisho na kukwama, Mungu hutoa njia. Leo tutajifunza mambo mengi pia, na bado tunasalia katika nchi ya Gabon, mji mkuu Libreville. Ndio tutakuwa tukiangalia shughuli mbalimbali za utume zinazoendelea katika nchi hii. Ni nchi ambayo iko upande wa magharibi mwa Afrika. Ni nchi ambayo ina mazingira mengi tumeshaweza kuyaona katika nyanja za kiuchumi, tumeangalia katika nyanja za kibiashara, katika nyanja za kijamii. Leo tena tukiwa katika nchi hii ya Gabon, tunamwangalia mtu mmoja anaitwa Jean Obame. Jean Obame ni nani na ni vipi alikuwa katika maisha yake, alipitia njia zipi? Tutajifunza leo na mpaka hatua ya mwisho tutaona ukuu wa Mungu jinsi unavyodhihirika katika maisha ya ndugu Jean Obame.
Une voix m'a permis de trouver le bon chemin et Jésus vit en moi maintenant.
The voice helped me to find the right way, and now Jesus lives in my life.
Nchi ya Gabon ni nchi ambayo imekuwa sana kiuchumi kwa wakati huu wa sasa, kama katika nchi zilizoko Afrika Magharibi na hata katika Afrika nzima, ina namba nzuri ya ukuaji wa kiuchumi, na hii ni kwa sababu ya upatikanaji wa malighafi mbalimbali katika nchi hii, ikiwa ni pamoja na mafuta na madini ya aina mbalimbali ambayo yanapatikana katika nchi hii. Na watu wa Gaboni pia wanajihusisha na kilimo. Hali ya hewa ya nchi ya Gaboni ni inasaidia sana kwa kupatikana kwa kilimo bora, kwa sababu ni nchi iliyo karibu na ukanda wa jangwa la Sahara. Na ni kwa wazi kwamba kwa nchi zilizoko katika ukanda wa jangwa la Sahara zinakuwa na kupata mvua za kutosha kwa mwaka mzima. Na hii ni kwa sababu tu ya kwamba kwa sababu wako katika ukanda huu wa jangwa la Sahara, basi wao wanapata mfumo wa mvua ambao ni wa mzunguko kutokana na maji kutoka angani kuingia ardhini na ardhini kwenda angani, cyclonic rainfall, ambao mvua hizi zinakuwa ni kubwa sana kwa mwaka mzima hadi kufikia milimita milioni 20 kulingana na viwango vya wataalamu wa hali ya hewa kwa mwaka, ambao kiwango hiki ni kikubwa sana tofauti na nchi nyingine zozote. Na hii ni kutokana tu na kwamba nchi zilizoko ukanda huu, umoja ya upepo wanaoweza kupata kwa wingi sana ni monsoon wind, ambao monsoon wind kwa kawaida yenyewe ni tunasema ni upepo mkavu, dry wind, kutokana na kwamba ni pepo zinazovuma kutoka upande wa magharibi kuelekea mashariki. Hivyo basi, kama maeneo mengi ambayo yanafahamika katika maeneo yenye jangwa huwa yanakuwa na uwazi, kutokuwa na sura ya nchi iliyokuwa na miinuko na mabonde mengi, hivyo basi kusababisha mfumo wa mvua hapa kuwa ni cyclonic, kwamba mvua yenye mzunguko, ambayo mvua hizi zinakuwa ni kubwa za kuwasababisha watu wa nchi zinazozunguka katika mazingira haya wawe na unafuu mkubwa katika uendeshaji wa shughuli zao za kilimo. Lakini ukiachana na mambo hayo, Gaboni ni nchi pia ambayo ina mambo mengi katika imani, na imani ya makanisa mengi. Kuna makanisa ya Jumapili ambayo haya ndiyo makanisa yaliyokuwa na nguvu sana katika nchi hizi, na hii ni kwa sababu tu kwamba katika ukanda huu ni sehemu ambayo ilitumika sana wakati wa ukoloni kwa kuchukulia watumwa, na licha ya kuchukua watumwa tu, ilikuwa ndio njia ya karibu, shortcut, kutoka bara la Afrika kuelekea bara la Marekani, hasa hasa katika Marekani ya kati na ya kaskazini, nikiwa na maana ni katika upande wa visiwa vya Karibeani, nchi za Panama na Mexico, na kupanda katika fukwe za bichi ya Miami na kuingia katika Amerika Kaskazini kwa ujumla. Kwa ujumla ni kwamba nchi ya Gaboni ina mambo mengi ambayo hatunaweza tukapata muda wa kutosha sana kuyaongea na tusiweze kuyamaliza.
Na niwe wazi tu kabisa, lengo langu mimi si tu kutaka kukufahamisha mengi kuhusu Gabon, kukueleza mambo ya kijiografia, sehemu husika na mahali ambayo nchi inapatikana, kukueleza mambo ya kiuchumi, kukueleza mambo ya kijamii, mambo ya kisiasa. Hili si lengo langu kubwa ninalokuja nalo kwako kila ninapokuletea kipindi hiki GeoHope. Lengo langu kubwa na lengo kuu lililojengwa katika kipindi hiki ni kuangalia kazi ya utume, ambalo hili ndio jukumu langu na ndio jukumu lako wewe pia. Biblia inasema, enendeni ulimwenguni kote mkafanye mataifa kuwa mashuhuda wangu. Tukafanye mataifa tukiwahubiri na kuwabatiza katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Hivyo basi katika maisha yetu nataka nikwambie kwamba sisi jukumu letu kubwa ni kufanya kazi ya Mungu. Tuwahubiri watu wamjue Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao. Je, unaweza ukajiuliza katika nafsi yako, ni mara ngapi umejitoa kwa kazi ya Bwana? Tukiwa tunatafakari haya, tufahamu kwamba sisi tuliopata bahati ya kujua ukweli wa Biblia, sisi tuliopata bahati ya kujua neno la Mungu, basi tuna jukumu kubwa sana. Na hiyo bahati si kwa upendeleo, ni kwa neema na rehema za Mungu tu. Wapo watu wengi wanahitaji kumjua Kristo leo. Wanaishi wakiwa wanaenda katika makanisa, wanaishi wakiwa wanaenda katika imani mbalimbali, lakini nafsi zao bado hazijaridhika kwamba ni kweli nilipofika nimefika sehemu husika kulingana na imani ambayo Mungu ananitaka mimi kuwa. Hivyo wanadamu wanabaki na mikanganyiko katika maisha. Ni njia ipi inayonipasa mimi kuabudu kweli? Ni njia ipi nitamwabudu Mungu wangu katika roho na kweli? Ni maswali ambayo yanawashika watu wengi na bila kuwa na ufumbuzi mpana katika majibu yao. Lakini Mungu ni wa pekee sana. Nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye huyu ni zawadi ya pekee Mungu ametuachia. Yesu baada ya kufa msalabani alikaa na kututazama akasema atatufanyia msaidizi. Kama asingekuja Roho Mtakatifu na kukaa ndani yetu, huenda hata leo kumbukumbu juu ya Yesu ingebaki kwetu kama maisha ya kihistoria ya kuweza kujua tu kwamba Yesu alikuja na kufa msalabani. Tusingekuwa na dhana ya kuona sisi tumekombolewa kwa damu ya Yesu, lakini kwa kufa na kufufuka kwake ilikuwa ni ondoleo la dhambi zetu. Lakini hakutaka atuache tu baada ya dhambi hizo kuondoka. Alitupa msaidizi atakayetuongoza, akiwa ndio mwanga, akiwa ndio kiongozi, akiwa ndio mshauri, akiwa ndio mfariji katika maisha yetu. Maana tunaishi katika dunia yenye mambo magumu, dunia yenye shida na dhambi na taabu nyingi, na kifo ikiwa ndio kitisho ambacho shetani ametuwekea mbele katika maisha yetu. Lakini unapokuwa na Roho wa Mungu, hata utakapokufa unakufa katika tumaini kubwa, maana hakika utakuwa unaishi. Siku moja tutafufuliwa na tukamlaki Bwana mawinguni. Nikiwa leo katika nchi ya Gabon, tunamwangalia Bwana Jean Obame. Jean Obame ni mtu mzima na alikuwa na mkewe ambaye alikuwa akiitwa Rosette. Jimmy Obame na Rosette walikuwa ni wanafamilia ambao walipendana sana. Lakini somo langu leo kuhusiana na Bwana Jimmy Obame limebeba kichwa kinasema kwamba sauti tamu na ya upole. Sauti tamu na ya upole. Ni sauti gani hii? Na ni kwa nini ni tamu? Ni kwa nini ni ya upole? Hebu ambatana nami tunapoendelea na kipindi hiki. Bwana Jimmy Obame alikuwa ni afisa wa jeshi la polisi katika nchi ya Gaboni, ambapo alikuwa akifanya kazi zake katika mji mkuu wa Libreville. Hakika alimpenda sana mkewe Rosette. Alimpenda sana na walikuwa wakiishi katika upendo, wakipendana, wakifarijiana na maisha, wakisaidiana katika mambo mbalimbali katika maisha yao. Lakini Bwana Jimmy Obame alikuwa ni mwanaume mwenye wivu sana kwa mkewe. Hakuweza kumwamini 100%. Alikuwa akihisi labda huenda mkewe ana matendo tofauti ambayo yanaweza yakawa ni kinyume na makubaliano katika ndoa yao.
Hivyo alikuwa akiwa akimfuatilia sana kwa maswali mengi juu ya maisha yake ya kila siku, hasa kwa muda ambao yeye anakuwa hayupo nyumbani. Nyakati fulani mwanamama huyu Rosette aliamua kuwa anakwenda katika kanisa la Jumapili. Alikuwa akienda huko na kuchelewa kurudi kila siku, akirudi majira ya usiku, saa nyingine saa 3 hadi saa 4. Kulimpa wakati mgumu sana Bwana Jean Obame kufikiri kwamba mke wangu anakwenda wapi. Hivyo kila siku alikuwa akimuuliza, huwa unakwenda wapi? Lakini mwanamama yule alikuwa akimjibu na kumwambia kwamba mimi natoka kwa dada. Ilikuwa ni jambo ambalo kila siku alimuuliza na kila siku alipewa jibu moja, mimi natoka kwa dada. Lakini mwanamke yule hakutaka kumweka wazi tu Bwana Jean Obame kwa sababu alikuwa akienda kanisani. Hivyo basi siku moja alichokifikiria Rosette ni kumchukua mumewe Jean Obame na kwenda naye hadi kanisani. Walipofika kanisani, Jean Obame alishangaa sana kuona kwamba kumbe siku zote zile mkewe alipokuwa akimwambia kwamba anakwenda kwa dada, alikuwa akienda kanisani. Ila halikumtia shaka kubwa, kwa sababu lilimpa faraja kuona kwamba mke wangu kumbe alikuwa haendi kufanya mambo maovu, bali alikuwa akienda kanisani. Alivutiwa na jambo hilo. Basi hata siku iliyofuata walikwenda wote katika kanisa hilo la Jumapili. Lakini baada ya hapo Jean Obame alihisi labda kama ni kamchezo tu ambako amefanyiwa. Akataka kugundua kuna ukweli na uhakika kiasi gani kwamba mimi ninapokuwa sipo mke wangu anakwenda kanisani au kuna mahali kwingine ambako pia anakwenda. Hivyo basi akawa anaamua kwamba katika masaa ambayo ni ya ibada katika kanisa lile kwa muda ule wa jioni, yeye alikuwa akienda peke yake pale ili kuweza kuona mkewe kweli yupo. Na alipofika hakuingia ndani ya kanisa, alikaa kwa nje. Alifanya hivyo kwa mfululizo karibia hata wiki nzima. Nyakati fulani binti ambaye alikuwa ni msimamizi katika kanisa hilo kama bawabu, mtu anayepokea wageni, alimfuata na kumuuliza kwamba kila siku nimekuwa nimekuona hapa, unakuja jioni, lakini kwa nini unapokuja huingii kanisani? Basi leo naomba nikwambie kitu kimoja. Kama utashindwa kuingia kanisani, ni bora urudi nyumbani. Basi Jane aliamua kuingia kanisani. Alipoingia kanisani, waliendelea kuabudu, naye akawa ni mtu anayeabudu katika kanisa hilo la Jumapili. Alivutiwa na mafundisho pia ya kujifunza Biblia. Lakini kitu kikubwa ambacho kinaelezwa naye ni kwamba pamoja na kwamba alijifunza Biblia, pamoja na kwamba alijifunza mambo mengi katika kanisa lile, lakini nafsi yake ilikuwa haijaridhika. Alikuwa hajapata mwanga katika mafundisho yale ambao ukamridhisha. Alikuwa kuna kitu kinakuwa kimepungua ndani yake. Hivyo aliendelea kuwa na kuabudu. Aliendelea na kuabudu siku zikienda. Kwa bahati mbaya sana, Rosette alikuwa ni mjamzito, na ilipofika wakati wa uzazi, akienda hospitali kwa kujifungua mtoto, basi umauti ulimkuta. Rosette alikufa. Alipata wakati sana mgumu Bwana Jean Obame. Alikuwa katika majonzi makubwa sana kumpoteza mpenzi wake. Aliwaza kila wakati juu ya swala hilo, lakini alifika wakati akatafakari. Alipotafakari akamkumbuka Mungu. Alimkabidhi Mungu maisha yake. Haikutosha kuishia hapo kwa kumkabidhi Mungu tu maisha yake. Alimwambia Mungu sala moja ya ajabu sana, kwamba Mungu wangu, hapa ninaposali nafsi yangu haijaridhika. Ni kweli na hakika kwamba kuna ambacho napaswa kukijua zaidi ya hiki ninachokijua. Ukweli ni kwamba hiki ninachofundishwa hapa sina uhakika kwamba ndio kitu sahihi.
Hivyo basi, Bwana Jean Obame alichokifanya, aliamua kutokwenda katika kanisa lile na kumwambia Mungu kwamba utanionyesha njia sahihi ya mimi kupita. Hakwenda katika kanisa lile, lakini hakuacha kuliita jina la Mungu kila ilipofika jioni, akimwambia Mungu amuonyeshe njia ya yeye kupita katika kupata ukweli juu ya mafundisho ya Biblia. Ilimgharimu muda mrefu kiasi, ni zaidi hata ya miaka 2 kuelekea miaka 3, akiwa hajapata huo mwanga, akiwa hajapata kujua ukweli katika Biblia, wala hajui ni wapi ambapo anaweza akaenda akapata maelekezo ya mafundisho mazuri ya Biblia. Lakini hakuweza kukata tamaa katika imani yake ya kuamini siku moja Mungu atamuonyesha njia iliyo sahihi kwa yeye kupita katika kumtumikia Mungu wake katika roho na kweli. Hivyo basi, Bwana Jean Obame siku moja alipokuwa akirejea kutoka kazini, alifika katika uwanja wa mpira, sehemu ambayo ni karibu na makazi anayoishi. Na alipokuwa hapo alikuta watu wakiwa wamefunga mahema makubwa katika uwanja ule, kukiwa kumeandaliwa jukwaa kubwa, na mwinjilisti wa kanisa la Kiadventista wa Sabato alikuwa ndio akitoa masomo ya mahubiri kwa mafundisho ya Biblia mbalimbali. Ghafla alisikia sauti tamu sana na ya upole ikimwambia, "Mheshimiwa, karibu katika mkutano huu." Aliichukulia hii ni kauli kutoka kwa mwanadamu. Hivyo aligeuka aweze kumshukuru, akiangalia kulia na kushoto, ni nani aliyeniongelesha kauli hii? Lakini hakuona mtu aliyoko karibu yake ambaye angeweza kumwambia maneno yale matamu na yenye upole yaliyomvutia sana. Akiwa katika kutafakari kauli ile, kauli nyingine ikaja ikimwambia tena katika lafudhi tamu sana na ya upole kwamba, "Mheshimiwa, karibu uketi upokee mafundisho haya." Bwana Jean Obame, kauli hii ilimshtusha kwa mara ya pili. Akasema ni vyema niitii kauli hii, huenda ikawa ndio kauli ya Mungu. Je, rafiki, ni mara ngapi Mungu amenena na maisha yako? Umeshawahi kujiuliza ni mara ngapi Mungu amenena na maisha yako? Na huenda Mungu amenena na maisha yako na usiitii kauli yake kwa mara nyingi ambavyo Roho wake anakaa na kunena nawe kila uchao kwa ajili ya kubadilisha maisha yako, akikusogeza hatua moja kufuatia wokovu. Ni mara ngapi sauti ya Mungu imenena nawe? Ni mara ngapi umeitii sauti ya Mungu pale iliponena nawe? Bwana Jean Obame hakutaka kufikiri jingine tena. Sauti ilipokuwa imeongea kwa mara ya pili, alipiga hatua zake na kwenda kukaa tayari kwa kusikiliza masomo yale. Bwana Jean Obame alisikiliza somo, akalifuatilia kwa uzuri kabisa, na alipofikia mchungaji mwinjilisti kutoa wito, Bwana Jean Obame alikuwa ni mmoja kati ya watu waliotoka katika wito ule. Na kupitia masomo ya mchungaji yule mpaka yanapokuwa yamefikia mwisho, Bwana Jean Obame yeye mwenyewe binafsi alisema, hakika mafundisho haya ndiyo mafundisho sahihi ya Biblia. Hivyo basi alijitoa kwa ubatizo na alibatizwa. Bwana Jean Obame hivi leo tunavyoongea ni mtumishi katika nchi ya Gabon, mji mkuu wa Libreville, kama afisa wa jeshi la polisi, lakini ni mtumishi katika kanisa ambalo anasali katika mji wa Libreville, na ni mtumishi aliyejitoa kikamilifu sana kwa kazi ya Mungu.
Amejitoa na kufanya mengi katika kazi ya Mungu. Miaka mitatu iliyopita ni mmoja kati ya watu walioshabikia sana ujengwaji wa shule ya sekondari iliyokuwa inahitajika kujengwa kwa haraka kwa watoto 280 katika mji anaoishi ndani ya mji mkuu wa nchi ya Gabon, Libreville. Na alifanya hivyo, na hata leo ni mzee wa kanisa na ni mtu anayejitoa sana kwa kazi ya Mungu. Amejikabidhi maisha yake kwa Mungu, anamtumikia Mungu.
Une voix m'a permis de trouver le bon chemin et Jésus vit en moi maintenant.
The voice helped me to find the right way, and now Jesus lives in my life.
Unaweza ukajiuliza swali hili kwako pia rafiki. Je, na wewe umejitoa mara ngapi kwa kazi ya Mungu? Ni mara ngapi Roho wa Mungu amenena na wewe ukamtii? Ni mara ngapi umepata chachu ya kuomba Mungu akufungulie katika kujua ukweli na katika kuwa na imani itakayokusababisha uweze kuishi maisha ya wataua, maisha ya kumtumainia Mwenyezi Mungu, maisha ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuwa mtiifu mbele zake. Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hii ni mwisho wa kipindi hiki kwa siku ya leo. Ni somo la pekee sana nimeleta kwako, na napenda kukwambia kwamba mwisho wa somo hili ni mfunguzi wa somo jingine tena. Tunapokwenda katika mfululizo wa masomo haya ambayo tumeona yameanzia katika nchi ya Liberia, tukaingia katika nchi ya Gaboni, na sasa tutafika mbali zaidi na nchi nyingine. Kwa mfano, somo linalokuja tutakuwa tukiangazia nchi ya Guinea. Hivyo basi, endelea kuwa karibu nami kufuatilia Hope Channel Tanzania na kipindi chako kipendacho GeoHope. Jina langu ni Negele Peter Negele. Karibu na barikiwa sana.